Ambapo jeshi la polisi mkoani humo linachunguza chanzo cha kifo cha mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari ya Morning Star ambaye mwili wake umepatikana ukiwa ndani ya tenki la kuhifadhia maji ambalo hutumika nyumbani kwao. Kamanda wa polisi wa mkoa huo Muliro Jumanne amesema mwili wa marehemu Fatma Makalanga umepatikana kwenye tenki hilo zikiwa zimepita siku 11 tangu mwanafunzi huyo aripotiwe kutoweka nyumbani kwao katika eneo la Kishiri jijini Mwanza. Moses Matthew anasimulia zaidi taarifa hii.
Marehemu Fatuma Makalanga aliripotiwa kutoweka nyumbani kwao eneo la Kishiri jijini Mwanza Mei 23 mwaka huu baada ya kutokea mtafaruku baina yake na baba yake kabla ya mwili wake kupatikana nyumbani kwao ukiwa ndani ya tenki la kuhifadhia maji.
Walianza kusikia harufu mbaya kutoka kwenye simu tenki la maji lenye uwezo wa kuchukua maji zaidi ya lita 3,500. Kwa hiyo waliamuru lisafishwe. Walipomwaga maji na kuanza kulisafisha, walibaini binti huyu akiwa ameshafariki ndani ya tenki la maji.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Muliro Jumanne amesema uchunguzi wa kina juu ya tukio hilo unafanywa ili kubaini chanzo cha kifo cha mwanafunzi huyo.
Kwa hiyo uchunguzi juu ya kifo cha binti huyu ambaye alifahamika kwa jina la Fatuma Makalanga mwenye umri wa miaka 15, Mjita, ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza sekondari ya Morning Star, unafanyika kwa kina ili tuweze kujua chanzo halisi cha kifo chake ni nini na mazingira ya kifo chake yalikuwaje.
Kamanda Muliro pia amekutana na maofisa wakaguzi na askari polisi mkoani Mwanza na kuwataka kutojihusisha na ushabiki wa kisiasa.
Na watahadharisha maofisa na askari kutojiingiza kwenye ushabiki wa vyama. Ninaagiza askari wote wapate nakala na wazisome, wazielewe sheria zote zenye mahusiano na masuala ya uchaguzi mkuu.
Aya, sasa uondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.